Fred, congratulations for a very good, good goal. We are into the final of the Union Cup. What can you tell us?
I don't have much to say that thank you, thank you, and that we are working hard. We have been passing through difficult things, matches, we were losing, drawing, and yeah, I know the fans are not too happy, but we are doing our best to come back strong and yeah, continue the league.
The fans are not happy, as you said. Do you think taking this cup could be the very good thing for them?
Of course, even for ourselves, for our family, for everyone, it will be something very great for us to motivate us for the next season. But first, we focus on finishing this season well, and we see.
What do you have to tell them about the last game that we will be playing on Saturday?
The fans that they should come always support us. We do our best. We do our best. This is all you can do. We can't do magic. We can't do anything. The only thing we can do is to try to win, do our best, and win the game to make everyone happy.
All the best on your next game.
Thank you so much.
Ametoa Mzamiru tena, amekuwa na utulivu mkubwa katikati, pasi nzuri kwake Fred! Fred Michael Koublan anaitanguliza Simba, anaiandikia Simba bao la kwanza. Mashabiki ambao walikuwa wamelala sasa wameamka. Si shaka kama ulikuwa na wasiwasi na Fred Michael Koublan, anakwambia hii kazi nilishaizoea, si tu katika visiwa hivi vya Unguja, labda naonyesha makali hata kule bara. Watu wameamka. Pasi nzuri kabisa ambayo aliwekewa na Mzamiru Yassin. Fred Michael Koublan hakufanya makosa, ilikuwa ni hapa na hapa tu, yeye na mlinda mlango Arif Ali Amur anayetanguliza Simba. Imewekwa pasi mbele kule, Pao Marijobe. Haya, nafasi hiyo, Ibra Sangula amemweka chini Pao Marijobe. Mwamuzi anasema nini? Moja penalty, moja penalty. Kombe hili la Muungano. Tazama mpira ule pale, Ibra Sangula alikuwa na mambo mengi kweli kweli, akaenda kumwangusha na Pao Marijobe akatumia advantage vizuri kabisa, penalty na ndevu nyeupe nyeupe zile, upawa mbali wa mtu mzima, naonyesha ishara kwamba kuna mtu anasema sipige penalty huyo. Kuna mtu anamkatalia asipige penalty. Kisanduku. Haya, Onana ameambiwa asipige penalty na Benchikha. Haya, amesikiliza maamuzi yale. Niliona tu ishara, si watu wa football tunajua, ukiona tu ishara unajua hapa naambiwa nini. Ambaye anakwenda kupiga mkwaju wa penalty ni Israel Mwenda. Haya, 1 2 3, Israel Mwenda. Israel Mwenda! Bao la pili kwa Simba. Bao la pili kwa Simba. Simba wanapiga pale pale ambapo walipiga awali, na waona mashabiki nao wamefurahi, wanasema shughuli tumemaliza. Lete mzungu namuona pia mzee wa maneno milioni yuko pia. Angalia mpira ulivyopigwa ule, penalty ya kiufundi kabisa. RGF alishindwa kufika kule, kulikuwa ni mbali, eneo gumu kabisa, mfano wa kule ambapo kubwa nataga mayai ndipo ambapo mpira ulikwenda.